Nataka kuongea mambo ya Linda Mwananchi leo, Linda Mwananchi movement. Na hii mambo ambayo nataka kuongea ni mambo ambayo Wakenya wengi ambao wanaunga Linda Mwananchi wanafikiria. So this is my letter to Linda Mwananchi leaders. This is an open letter to Linda Mwananchi leaders. Kwa sababu sisi tumekuwa tukiona United Opposition ambayo inaongozwa na Kalonzo na Rigathi Gachagua, kila mahali wamekuwa wakienda wakifanya rallies, wamekuwa wakisema wako tayari kufanya kazi na Linda Mwananchi ya akina Edwin Sifuna. Akina Kalonzo wamekuwa wakisema hivyo kila mahali, kila mahali wakienda wamekuwa wakisema wako tayari kufanya kazi na akina Edwin Sifuna. The United Opposition have been expressing their willingness to work with the Linda Mwananchi group. Lakini Linda Mwananchi group hatujaona hata mahali hata kidogo wakisema wako tayari kufanya kazi na United Opposition. We have not seen. Hatujaona mahali popote Linda Mwananchi wakisema wako tayari kufanya kazi na United Opposition. Kwa sababu sisi kama Wakenya, kama tunataka kutuma Ruto 2027 nyumbani, and if we are truly working toward the same cause, if we are truly working toward the same cause ya kutuma Ruto nyumbani 2027, we must speak one language. We must speak one language and we must be ready to swallow our pride and work together. Hapo mbele, hapo mbele mahali tunaenda, we must be ready to work together. So Linda Mwananchi tunataka tusikie pia wao wakisema vile United Opposition wanasema. We want to hear them saying that they are ready to work with the United Opposition. If they are genuinely committed to the cause of sending Ruto home in 2027, we want to hear them saying that they are ready to work with the United Opposition. We want to hear them saying, kwa sababu hatujasikia wakisema. Are they leaving their open to work with even Ruto? Kenyans are asking, when they are not telling us? Kama hawasemi kwamba, kama hawatuambii kwamba they are ready to work with the United Opposition, does it mean they are leaving their options open to work with even Ruto? To work with even Ruto? Kwa sababu United Opposition wamesema they will work with anybody else but not Ruto. Hiyo mlango ya Ruto United Opposition wameifunga, wameifunga kabisa. United Opposition wamesema wako tayari kufanya kazi na Linda Mwananchi but not Ruto. Tunataka kusikia Linda Mwananchi wakisema the same, that they are ready to work with the United Opposition but not Ruto. Why are they not doing it? We want to hear them saying it. Alafu kuna vitu zingine ambazo pia Wakenya wanauliza maswali. Wakenya wanauliza maswali vitu zingine. Mbona hawa United Opposition nini Mwananchi? Sorry, Linda Mwananchi. Mbona Linda Mwananchi wana cling kwa hii kitu inaitwa ODM, and it is very obvious that Oburu Odinga na ODM watasupport Ruto. There is no debate about it. Hata wakikutana, hata wafanye NDC declaration, ile ODM watatoa ya ile declaration watafanya ni ya kutoa Ruto. Sasa mbona Sifuna wana cling pale? Kama tunataka kutuma Ruto nyumbani, mbona Sifuna wana cling kwa hii kitu inaitwa ODM? Si waachane nayo, si waachane nayo, eh? Kama tunataka kutuma Ruto nyumbani, Sifuna waachane na kufuatafuata mambo ya ODM, kupigania ODM, kupigana bado anataka kuwa SG wa ODM, awache hapo, atoke hapo, awachane nayo mpaka disciplinary committee ya ODM Sifuna akauliza 14 more days a prepare for his defense, wakampatia 14 days bila hata swali, na Wakenya tukashangaa hawa watu wanatucheza ama nini? Wakenya wakaanza kuuliza ama huyu Sifuna wanaweza kuwa plan B ya Oburu Odinga, ama wanaweza kuwa plan B ya Oburu Odinga. So Sifuna, they must clear the air. Wakenya wanawasupport but they must clear the air, kwa sababu Paul Mwangi alisema Edwin Sifuna alikuwa exit plan ya Raila Amolo Odinga kujiondoa kwa broad based. Bado huyu Edwin Sifuna anaweza kuwa yeye bado ni exit plan ama nini ya Oburu Odinga, anaweza kuwa bado yeye ni exit plan. Inafaa tueleze Wakenya, he must clear the air.
He must clear the air. We want to know the truth. Awachana na hiyo kitu inaitwa ODM. Ndio kwamba kweli Linda Mwananchi are committed towards sending Ruto home, kwa sababu ODM itasupport Ruto. Kitu ya pili, inafaa walinda Mwananchi wafanye declaration kwamba they will jointly nominate a presidential candidate together with the united opposition. We want to hear that declaration. Tunataka kuisikia that they will jointly pamoja nominate a presidential candidate with the united opposition. We want to hear that. Thirdly, kitu ya tatu, tunataka kuona hawa akina Edwin Sifuna wakifanya hizi Linda Mwananchi wafanye kwa ngome za ODM, kwa sababu hawa wametoka kwa ODM, na kama wanataka ile kura ambayo ilikuwa ya ODM, ile kura ilikuwa ya Raila ya ngome za ODM isiendee Ruto, hiyo ndio kura hao inafaa wapiganie. Tunataka kuona wakienda huko Kakamega, waingie Shinyalu, waingie Ikolomani, waingie kule Mumias East, waingie kule Lurambi, waingie kila mahali Kakamega. Unajua ukifanya rali moja hapo Kakamega Malemba Grounds, kuna mtu ako huko Mumias East, hata akikuwa referred aende hospitali Kakamega General Hospital, hana fare ya kufika, na huyo mtu Ruto amemfikia. Kuna mtu huko Lurambi Eshisiru huko ndani amemfikia. Kuna mtu huko Shinyalu kule Itenyi kule ndani Ruto amemfikia. Kwa hivyo tunataka kuona Sifuna wakifanya wakizunguka kwa ngome za ODM, sio Nakuru. Nakuru sio ngome ya ODM, sio Kitengela. Kitengela sio ngome ya ODM. Tunataka kuona Sifuna wakizunguka kwa ngome za ODM, hiyo kura ambayo ilikuwa ya Raila wailete kwa opposition. Wakenya wanataka kuona hivyo, wafuasi ambao wanasupport Sifuna na timu yake, hiyo ndio kitu wanataka waone. Tunataka kuona Sifuna waingie kule Kakamega. Kakamega kuna 12 constituencies, wazunguke kwa zote, kwa sababu Ruto ameingia kila mahali huko. Waingie kule Busia, wazunguke constituencies zote. Ruto ameingia kila mahali. Wazunguke Vihiga, waingie zote, wazunguke kila mahali, waingie zote. Waende kule Migori, wazunguke kila mahali, waende kule Siaya, waingie kila mahali, Homa Bay, Kisumu, watoke huko waende Coast. Coast ni ngome ingine ya ODM, wazunguke kila mahali. Lakini wakienda Nyandarua, Linda Mwananchi wakienda Nyandarua, ni kura gani ingine wanaenda kuleta mpya ambayo hatuna kama United Opposition? Nyandarua ni kura ambayo tuko nayo, Nakuru ni kura ambayo tuko nayo, Kitengela ni kura ambayo tayari tuko nayo. Kwa hivyo mimi nasema nikimalizia, hii ni barua kwa Linda Mwananchi leaders kwamba inafaa mtuonyeshe kwamba you are not part of the Ruto's wider scheme of dividing the opposition. We want to see it. Demonstrate to Kenyans that you are not part of Ruto's wider scheme to divide the opposition. Thank you and God bless you all.